Wawe inspired. So wakati natunga wimbo akili yangu, mentali yangu yote nielekeza kwenye kupati, watu wakiwa wanapata time hivi, kuna vineno vya kuchekesha kidogo vya kumfanyia mtu aone da, umeona? Lakini at the end of the day watu wa party yani.
Harmonize, umegusia album na ni moja kati ya maswali ambayo tulitamani kuuliza kwa sababu mwishoni mwa mwaka jana ulitufahamisha kwamba unatarajia kutoa album ya pili.
Yeah.
Labda so far maandalizi mpaka sasa hivi yako vipi?
Album imeshaisha. Ipo tayari, niko bado ku distribute tu. So far itakuwa na nyimbo nyingi, sijajua, sijawa sure kabisa itakuwa ni ngapi, lakini natamani dunia ijue like there is someone from East Africa, Tanzania, anaitwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo.
Ina nyimbo ngapi?
So most of the song itakuwa myself. Hakutokuwa na collaborations nyingi kama za album iliyopita. Yeah.
Okay, sawa. Labda
So na kutakuwa na collabos nyingi za Tanzania kuliko za nje.
Safi. Na hiyo ni ile tu kwamba unataka muziki wa Tanzania hata album ikienda nje zaidi watambue zaidi muziki wa ndani.
Yes sir. Yeah.
Okay. Na umesema kolabo za muziki wa wasanii yoyote pengine zinaweza kuhusika vipi? Meja kutoka Kenya atahusika pia? Ama unafikiria kufanya kolabo na Meja kutoka Kenya?
Nani? Nani? Meja.
Msanii Meja kutoka Kenya.
Meja ambaye ameimba na Femi One is a guy.
Utawezana?
Ah,
Yeah.
Nilikwambia hutawezana.
Ah, uniacha. Okay. Kikweli hatujawahi kukutana, hatujawahi kuzungumza, lakini I like his vibe, legend. Amekuwa miaka mingi sana. Hatujawahi kukutana. Nadhani ni mshikaji wake na DJ7 wamefanya hadi ngoma, nadhani muda sio mwingi itatoka. DJ7 ni mwanae sana. My official DJ, DJ7 ni mshikaji wake mno.
Okay.
So I will see, no problem.
Okay, kwa sababu tumemzungumzia Femi One ambaye ni msanii wa kike. Hivi karibuni pia kuna msanii wa kike ambaye umekuwa ukionyesha kwamba mbali tu na kutaka kumsaidia kimuziki, lakini kutokana pia na hali yake ya ulemavu, umeona kupitia muziki wake unataka kufanya jambo hilo ambalo ni la muhimu. Labda tutarajie makubwa katika album, pengine naye atapata nafasi.
Angela, right? Yeah, Angela, ngoma kwanza ngoma nilofanya mimi na yeye tunatoa tarehe 7.
Mwezi wa pili.
Yeah.
Wow.
So official announcement tarehe 7, Konde Boy feat Angela.
Oh yeah.
The song inaitwa All Night. So you guys wait for it. Ni global song, crossover sound. We call crossover sound.
Really?
Yeah, so it's gonna be crazy.
itakuwa amazing.
Yeah.
Sawa, yako mengi ya kufahamu kutoka kwa Harmonize, pengine hata wewe ambao unatusikiliza sasa hivi kupitia Drag Mix unaweza ukashiriki tu kwa kuuliza swali kwa namba ile ile 0789958311, na kwa sababu yuko hapa live anazungumza na wewe ambaye ni mdau wa Jam FM. Kubwa zaidi kesho Ijumaa. Amini leo.
Hey, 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 hey.
Hivi ni kesho tena? Ay, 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 ay.
Leo.
Na tena sio leo kwa maana ya masaa 24, yani tunaongelea masaa kama matatu yanayokuja. Bwana, pale Malaika jambo litakuwa ni zito. Kwa wewe ambao unatusikiliza, fanya maandalizi ya kutosha, lakini tumeshakwambia tu viingilio kwa kawaida shilingi 10,000, lakini VIP shilingi 20,000. Lakini kwa wale ambao watataka pia kukaa VVIP kuna 50,000, lakini pia kuna 60,000 kama sijakosea kwa maelezo ambayo.
600,000.
Oh, ndo maana nikanyosha mkono kwa sababu pale imeandikwa 60,000, sasa ni kuchanganya.
Okay, kama kutia msisitizo tu ni 600,000 kwa meza ni sisi.
Oh yeah.
Huwa tunavuna kwa kipindi kirefu, tunajichanga kweli kweli kwa ajili ya kufanya matanuzi ya hatari usiku mmoja, si haba katika mwaka mzima, basi tunakuwa tuna special areas kama hizo za kuweza kujiachia.
Sawa, wakati huo tukirudi sasa, yako mengi ya kufahamu kutoka kwake kuhusiana na show kubwa ya kibabe ya leo. Jamani wana Mwanza, najua mmejipanga na hamjawahi kumwangusha Harmonize, na yeye hajawahi kuwaangusha.
Yeah. This is In the Club Tour.
Oh yeah.
Leo tuko hapa Mwanza.
Kesho kutwa Kahama pale African Lounge, lakini pia tarehe 3 tunakutana Shinyanga pale Level 1. So intheclub tour imeanza. Tembelea kwenye mitandao ya Instagram ya Konde Gang, mitandao ya Instagram ya kwangu mimi pia Harmonize, utakuta list ya show zote. So the reason why tumeamua kufanya intheclub tour, unajua tukiwa tunafanya stadium show, of course tunakuwa tunajaza hizo stadium na vitu kama hivyo, lakini hatupati wakati wa kupiga picha na mashabiki, hatupati wakati wa kupata watu premium, watu special, hatupati wakati wa kupati, inakuwa ni performance tu, una perform live performance unaondoka. Lakini intheclub tour is different experience. Tutakuwa na muda ambao tutapiga picha na mashabiki, umeona bana, tutapata vinywaji kwa pamoja na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Yako mengi ya kuelezea kuhusiana na hilo soka na sisi ndani ya Grand Mix tunarudi muda si mrefu. Wakati wa Vodacom wanaendelea kutuambia shangwe shangwena linaendelea mpaka mwaka 2021 unaisha. Anaitwa Snack the Big Dragon kutokea Nyasaka, wasikilizaji wana majina yao.
Yeah.
Anasema naomba muulize Konde Boy, je, ikitokea Diamond akakuomba collab mtafanya au?
Why not? We can do it. It's just some music and we are Tanzanian artists. Why not?
Oh yeah.
Yeah.
Okay, kwa hiyo jibu ni hilo kwamba atakubali kwa sababu wao ni wanamuziki kutoka Tanzania, hakuna shida. Changamoto ni nini? Hakuna. Kwa hiyo kwako wewe in case umeuliza labda unatamani uone collab kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Kwa hiyo ikitokea kutokana na swali lako manake itafanyika. Okay, watu wanatamani pia kujua katika hii show ya leo kwa sababu ndo tunafungua In the Club Tour na tumeanzia Mwanza na mazingira ni mazuri ambayo yameandaliwa kila kitu.
Yes sir.
Tunasema promo inamwelezea zaidi Harmonize, lakini tunafahamu kwamba wewe ndiye rais wa Konde Gang.
Yeah.
Sawa Music Worldwide.
Yeah.
Pengine kuna wasanii pia kutoka Konde Gang ambao wataperform.
Na wao wanajiandaa pia na kuona tour zao pia.
Aha, mwangalia tour zao.
Yes, yes. Ataanza Harmonize intheclub, watakuja Ibraah intheclub, Chinga intheclub, watakuja Wiz intheclub. Kwa sababu like of course tunafanya show the stadiums, but we need to feel the clubs vibe kwa sababu nasema watu ambao wanaenda kupati na vitu kama hivyo, lakini pia inakukutanisha na club nyingine kabisa ambayo unajua ukifanya show uwanjani, kwa mfano mimi nikitangaza nafanya CCM Kirumba, of course lazima watajaa. Lakini kutakuja watu wengi na unajua kuna watu wengine hawatakuja. Unaona da, kuna jengo kutakuwa na fujo huko.
Mm.
So intheclub tour capacity like minimum ni maximum ni watu 2,000, that's it.
Mm.
Ukienda zile show za viwanjani unafaa watu 20,000, 30,000. So kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaenjoy au kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaji kabisa kwa kufia na vitu kama hivyo, kwa sababu wanajaa watu wa mtaani wenzangu, mimi wauni wenzangu na mimi ndo tunajaa hapa tunaimba ngoma zote.
Mm.
So this is special.
Mm.
So mimi nitafanya, atakuja Ibraah atafanya, atakuja Country Boy pia atafanya. So hatuwezi kuongozana ikiwa kila mtu ana brand yake, ikiwa kila mtu ana fan base yake. Ibraah ana fan base yake, Wiz ana fan base yake, mimi na fan base yangu.
Mm.
Lakini pale ambapo watakuwa hawako busy, kwa mfano kama Ibraah alikuwa anashoot video zake almost tatu, nadhani anamaliza leo kushoot.
Yeah.
So sema kwamba atakuwa hayupo busy, ataambia mwanangu leo mimi nadondoka hapa. Ni fresh kwa sababu hata mimi pia nitajoin baadhi ya show zake pia.
Oh yeah.